Basi asante Wakurungwa, asante Wanazengo, asante wanaukuu wa Mwafrika, asante wote ambao wameendelea kutufuatilia ndani ya ABM Channel, ndani ya MBM Channel. Kikubwa zaidi basi ni kupashana habari, tupate taarifa na maarifa basi yakatusaidia maishani. Lakini ukiangalia huko nchini Ukraine, baadhi ya magazeti makubwa Marekani kama New York Times, baadhi ya wanajeshi wastaafu kama wakina Colonel Daniel Davis, baadhi ya wabunge kutoka bunge la Marekani wana Republican, baadhi ya washauri wa karibu wa mtaalam Joe Biden, baadhi ya wananchi walio wengi asilimia karibia 70 basi wamekubali ya kwamba Urusi ni baba lao, wamekubali ya kwamba Urusi ni mtu mwingine, wamekubali ya kwamba Urusi sio mtu wa mchezo mchezo, wamekubali ya kwamba hakuna taifa duniani lenye uwezo wa kushindana na Vladimir Putin. Wamekubali ya kwamba wamezidiwa, wamekubali ya kwamba mfumuko wa bei na gharama za maisha kupanda nchini Marekani basi ni kwa sababu ya vita vya Urusi. Wamekubali ya kwamba hata wafanyeje, hata wafanye vipi, hata wakaroge, hata wapeleke msaada kiasi gani, wapeleke NASAMS, wapeleke ATACMS, wapeleke Patriots, wapeleke THAAD, wapeleke mfumo wowote ule wa ulinzi bora zaidi duniani, ama Iron Domes kutoka Israeli, ama wapeleke Stranger kutoka huko Challenger kutoka huko Uingereza, ama wapeleke Leopard kutoka huko Ujerumani, ama wapeleke Abrams kutoka Marekani, ama wapeleke TU underscore ama T underscore 22 ama F35, ama wapeleke jeshi lolote lile kutoka Umoja wa Ulaya, basi hata hivyo hawataweza kumshinda, hawataweza kushinda vita, hawataweza kumzidi uwezo Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, ambaye alianza kazi hiyo mwaka 1975, akajifunza, akawafahamu wazungu, akawafahamu manyang'au. Alivyokuja kuwa rais mwaka 1999, alivyokuwa waziri mkuu wa 1999, basi akaanza kujenga Urusi. Aliyeipa heshima Urusi si mwingine ni Vladimir Putin. Miaka ya 70 Urusi ilikuwa imeanza kudharaulika. Miaka ya 80 Urusi ilikuwa imeanza kudharaulika. Miaka ya 90 Urusi ilikuwa imechoka, imechoka vibaya mno, imechoka haitamaniki, imechoka hawana hamu, uchumi ni mbovu, mataifa mengine kujiondoa ya Umoja wa Kisovieti, lakini aliyeipa Urusi heshima sio mwingine basi ni Vladimir Putin. Vladimir Putin ndo aliyeipa Urusi heshima na sio vinginevyo. Lakini kubwa kuliko ni wazi kwamba Marekani wamekubali ya kwamba Urusi ni baba lao, kwa sababu utakumbuka baadhi ya taarifa kwamba mmoja ya kiongozi wa juu kabisa wa CIA William Burns alisafiri kwa siri, alisafiri kwa kificho kwenda huko nchini Urusi kuongea naye kwamba tunakupa 20% ya eneo la Ukraine uache vita. Hata hivyo Urusi hapangiwi, Urusi hapangiwi cha kufanya, Urusi haambiwi cha kufanya, na Urusi hafanyi kuwafurahisha manyang'au, hafanyi kuwafurahisha wa magharibi, anafanya kuangalia muda na uhalisia uliopo. Urusi hawamwabudu mtu, ni taifa ambalo lipo kwa ajili ya kupigania haki ya Warusi walio wengi, lipo kwa ajili ya kukomesha tabia mbaya, tabia za kishetani, mambo ya kishoga, unyang'anyi, uporaji, unyonyaji, ubabaishaji na utapeli wa kifikra ambao umekuwa ukifanywa na wa magharibi kwa kipindi cha miaka isiyopungua 2000 sasa, tangu kipindi cha miaka ya nyuma katikati, karne ya 5, karne ya 6, karne ya 7. Urusi amekuja kukomesha tabia za wahuni ambao wamezoea kujichotea mali kwa mataifa maskini. Ukubwa wa Marekani tunauona sisi wa Afrika. Ukubwa wa Marekani Tunauona sisi mataifa madogo, lakini sio Vladimir Putin. Kwa hiyo basi huko nchini Ukraine, manake hata afanyeje, muda hauko upande wao, hata afanyeje, muda uko upande wa Vladimir Putin. Vikosi vya Urusi vinafanya kazi kama majini, vinafanya kazi kama maroboti usiku na mchana, mpaka adui ameishiwa nguvu. Adui anakimbia vitani, adui analalamika kwamba hana chakula, adui analalamika kwamba hamna hela. Zelensky ameendelea kuomba msaada kila kukicha, kwa sababu ameona wazi kabisa miezi miwili ijayo, miezi miwili kwenda miezi mitatu ijayo hawezi kutoboa. Uingereza ameendelea kutoa msaada, mafunzo yanaendelea kote Ulaya kuvifundisha vikosi vya Ukraine ili virudi viwe na uwezo. Kumbe vikosi vya Ukraine vilikuwa vina uwezo wowote, havina ujuzi wowote. Hauwezi kuingia vitani kama una ujuzi. Hauwezi kuingia vitani kama una jeshi bora. Huwezi kuingia vitani kama una uchumi. Huwezi kuingia vitani kama huna washirika. Hauwezi kuingia vitani kama hujajiandaa, kama huna jeshi lenye nidhamu. Hauwezi kuingia vitani kama una chakula cha kutosha. Maana ni kwamba hali ni mbaya. Zelensky amezidiwa na muda hauko upande wake. Gazeti la New York Times limetangaza kwamba kadri siku inavyozidi kwenda ndivyo hivyo hivyo Zelensky anazidi kupoteza. Kadri siku inavyozidi kwenda ndivyo hivyo hivyo Zelensky anazidi kukata tamaa. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo hivyo hivyo vita hupoteza utamu wake. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo hivyo hivyo Marekani ameamua kurudi nyuma na kuitafakari upya. Kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo hivyo hivyo Umoja wa Ulaya umekuwa ukikumbwa na majanga, mara matetemeko huko, mara maandamano huko, mara uchumi umeyumba huko, mara mambo hayaendi huko, wametofautiana huko huko, wana hali mbaya sana. Hivyo ni nani sasa atakayejitolea 50% ya uchumi wake akamsaidia Zelensky ili ashinde vita? Ni nani ambaye atajitoa kimasomaso, kujitoa kafara, awaache wananchi wake wanateseka, aache shida za nchi yake, achukue nusu ya bajeti yake kwenda kumsaidia Zelensky? Nikiangalia kwa haraka haraka hakuna. Uingereza anapambana lakini hawezi. Ujerumani anapambana lakini hawezi. Marekani ndio shida kibao, wanaelekea uchaguzi mkuu 2024 na wenyewe pia wanawaangalia tu, wanatoa pesa na silaha za kutosha, lakini kamwe wa Marekani hawawezi kuingia vitani moja kwa moja na Urusi, kwa sababu wanamfahamu Urusi sio mtu wa kawaida. Urusi ni taifa ambalo wanaelewa vita, wanaifahamu vita. Lakini taarifa za Ramzan Kadyrov, kiongozi huyu wa Chechnya, namzungumzia kiongozi wa Chechnya Ramzan Kadyrov, ambaye baba yake mzazi aliwahi kuingia vitani na Urusi kuanzia miaka 94 mpaka 96. Baba yake mzazi aliingia vitani na Urusi kutoka 96 mpaka basi pale mwaka 2007. Sasa namzungumzia Kadyrov, kiongozi wa Chechnya, ambaye aliwahi kusema kwamba jukumu pekee ambalo analo hapa duniani, jukumu pekee ambalo analo hapa duniani ni kuhakikisha kwamba anailinda Urusi, anaipigania Urusi mwanzo mwisho mpaka mwisho wa maisha yake hapa duniani. Kadyrov ana vikosi zaidi ya 20,000 viko nchini Ukraine kumsaidia rafiki yake kindakindaki Vladimir Putin. Kadyrov ametoa tamko, amesema kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu 2023, kabla ya mwisho wa mwaka huu 2023, vita vya Urusi na Ukraine vitakuwa vimeisha, ama Vladimir Putin atakuwa amemaliza operesheni yake kabla ya mwisho wa mwaka huu. Lakini je, manyang'au wanasemaje? Manyang'au hawaoni kama vita vinaenda kuisha. Manyang'au ndo kwanza ndo wanajiandaa upya. Ukiangalia manyang'au, ukimwangalia Marekani, ukimwangalia Mwingereza, ukimwangalia Mfaransa, ukimwangalia Ujerumani, ukiangalia Canada, ukimwangalia Australia, na mataifa mengine hawaonyeshi dalili yoyote ile ya kumaliza vita mwaka huu, kwa sababu ukiangalia kuna vikosi vimetumwa Marekani vya Ukraine kupewa mafunzo, kuna vikosi viko Ujerumani vya Ukraine kupewa mafunzo, kuna vikosi viko Poland vya Ukraine kupewa mafunzo, kuna vikosi viko Uingereza vya Ukraine vinapewa mafunzo, kuna vikosi vimesambaratika maeneo tofauti tofauti katika Umoja wa Ulaya wanapewa mafunzo. Kuna ndege zinaandaliwa, kuna vifaru vinaandaliwa, kuna pesa zinaandaliwa, kuna mamluki wanaandaliwa. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba Umoja wa Ulaya wao kama wao, mbali na kwamba wanapigwa, mbali na kwamba wamezidiwa, lakini hawaonyeshi hali ya kukata tamaa, hawaonyeshi hali ya kwamba vita vinaisha. Ila Urusi yeye anapanga kabla ya mwisho wa mwaka huu basi awe amemaliza, operation imeisha. Sasa hapo Zelenski atajua mwenyewe afanyeje, aendelee ama asiendelee. Lakini Urusi mpaka mwisho wa mwaka huu, kulingana na taarifa za Chawa Promax Kadyrov, mtata huyu rafiki wa Putin, amesema kwamba operation itaisha kabla ya mwishoni mwa mwaka huu. Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, ninawaalika wote wote wadau wetu kwenye grupu la Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Nawaalika wote kwenye grupu la Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia wakapate maarifa na taarifa, tukajifunze mengi tusiyojua, ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, maisha basi ya kuungaunga. Asanteni wote, asanteni wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Asanteni wote Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Ugomvi wako wewe na majirani zako usiwahamishe wapita njia. Asanteni sana, asanteni sana.